Jina. Mambo hayo bwana. Yote kwa yote, michezo ni burudani na sisi Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo. Bwana kwema.
Kwema.
Jasho linakutoka.
Ya, jasho lazima likutoke.
Kwa nini jasho linakutoka? Na unasema lazima likutoke.
Jasho, unajua watoto walikuwa wanataka kutuchezea. Tumewaadhibu kwa sababu walikuwa wanachezea, tunachezea chezea sana. Ukasema basi kuchezea kwako umefika mwisho. Ngoja tukuadhibu, tukufundishe jinsi tunachokifanya.
Kwa hiyo amewapigia pia mpira mkubwa.
Wamebahatisha kipindi cha kwanza kumiliki mpira, lakini hawakumiliki katika performance kama Yanga wanavyomiliki mpira.
Amebahatisha vipi na wana kikosi kizuri? Mbona mkubali?
Kuwa na kikosi, nisikilize. Wale wana kikosi kizuri ndio, lakini hawajashinda. Mwenye kikosi kizuri ndio alioshinda. Yeah.
Kwa umeshuhudia mbunge aina yake
Yaani nimeshuhudia na silalamiki kuhusu mchezaji yoyote, nashukuru Mungu wachezaji wetu wako vizuri, hamna shida sehemu yoyote.
ambaye kaupiga mwingi zaidi leo.
Ni kibo huwa anamuita, tunaweza tukamuita mwanajeshi mbishi na majeuri wa wajeuri wote.
Nani huyo?
Huyo anamuita Stefan Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou Burkinabe.
Aziz Ki. Kaupiga mwingi huyo.
Kaupiga mwingi.
Hasa eneo gani?
Ya ni balaa, umeona alivyowafinya pale. Kakokota mpira mpaka golini kafunga goli. Jeupe. Umeona? Sasa utamfananisha nani Aziz Ki?
Kafanya Christmas kwako hiyo shwari.
Kafanya Christmas iwe shwari, la acha na hizo romance zinazoendelea, kwa mimi sina shida.
Zipi hizo?
Na nenepa. Mimi na kauli moja tu nisoe ambao alisema Malika aliimba akasemaje?
Zipi zinazoendelea?
Unayemthamini mthamini mpaka siku ya mwisho, ila asipokuthamini achana naye, mwache aende. Hata asipokuwa na nauli mkopee kwa jirani aweze kwenda. Tumemkopea aweze kwenda na kukutaka, hatuna shida. Wanakwambia ishma sit, hatuna shida yote, tunampa safari nyeupe aweze kwenda anapokutaka, lakini atakukumbuka.
Fei huyo.
Yanga ndio imempa uwezo wa kujulikana kusaini sehemu zote hizo, lakini leo anaidharau Yanga. Yanga ni kubwa. Yanga huwezi kuifananisha na chochote.
Kaidharau wapi jamani?
Yanga huwezi kuifananisha na kitu chochote.
Kaidharau wapi?
Yanga ni timu kubwa na ni brand kubwa. Huwezi ukaichezea kama unakuendesha endesha kama toto dogo. Yanga tuna watu, tuna hela ya kusajili wachezaji. Milioni 100 zake za kutusajili haina shida. Tutazichukua, tutaziweka, tunajazia gari letu mafuta. Hazina shida.
Kwamba Fei hata akiondoka atakuja mwingine mkali zaidi yake.
Nisikilize nakwambiaje, nakwambiaje? Namba siku zote ukiipanga kwa kinyume huwa ni jibu sahihi. Hiyo ndo nakwambia. Wanakwambia 1 jumlisha 1 ni 2, ila sio 2, ni 11. Yap.
Kwa hiyo shughuli imeishia hapo.
Shughuli imeishia pale.
Kwa hiyo hamumtaki tena Fei huko.
Mimi nakwambiaje, mimi kutoka moyoni siongei uongo, sitaki kuwa mnafiki. Sitaki kuwa mnafiki dadangu. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Ngoja aende, atarudi, atarudi kwa kilio.
Kwamba Fei atarudi Yanga kwa kilio.
Nakwambia atarudi.
Kwa nini arudi kwa kilio?
Hawezi kuondoka kwa shiti kama hivyo. Huwezi kuondoka kwa shiti kama hivyo. Yanga ndio imempa blandi. Yanga ndio imempa chati kubwa yeye.
Lakini mbona kaaga? Lakini bado hajaondoka, ameaga.
Nisikilize, kuna wagaji wa aina nyingi dadangu. Sio wagaji na waga yeye. Mbona wapo wengi waliondoka Yanga wameondoka vizuri. Umeona? Mbona Ninja ameondoka vizuri Yanga? Hajaondoka kwa dharau.
Kwani Ninja kashaondoka?
Ninja, umemwona Ninja Yanga? Mbona kaondoka vizuri? Elia
Kaondoka Ninja vizuri? Kaondokaje?
Kaondoka vizuri kwamba nini, hajavunja mkataba.
Kwani hajavunja mkataba. Hajavunja mkataba.
Kapewa ruksa na nini?
Na uongozi safi.
Kapewa ruksa na uongozi, kaondoka vizuri.
Msuva na hivyo hivyo.
Saizi uko wapi?
Sasa hivi kuna kaenda timu za mkoani, sijajua wapi, lakini kaondoka vizuri.
Ninja huyo?
Line up yake ya nini haijaonesha.
nisikie.
Yupo Dodoma.
Natuma dada.
Dodoma.
Ninja uko Dodoma? Umemuona lini wewe?
Yupo Ninja Dodoma FC.
Lini umemuona?
Mechi ya mwisho cheza hapo alifungisha hapo. Hujamwona? Ila Feisal tunarudia tena, tujampa baraka zetu.
Kwa nini?
Tujampe baraka zetu.
Kwani kaondoka jamani?
Aondoke, hajaondoka ila akumbuke sisi wazee. Mimi unaona mimi ni mzee. Hatujampa baraka zetu.
Sisi watu wazima.
Nasema ukweli.
Heshima.
Ehe.
Leo tumemwonyesha Feisal kwamba hii ni Yanga Afrika. Alafu nataka nikwambie kitu dada, sawa? Umeona hii Yanga hii? Feisal anajulikana Feisal kutokana na hii Yanga. Sawa?
Kwa uwezo wake.
Uwezo wake wani? Alafu
Tusifike huko bwana, sisi tuzungumze. Hebu zungumza dada, ehe. Subiri kwanza mkubwa na ehe. Achana na story za nini? Sisi huko ehe.
Tunapomtukana Fei tunakosea sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Ehe. Sasa
Kuna raha alitupa Fei. Kuna raha nyingi sana ametupa Fei. Hatuwezi leo kumtukana Fei kwa sababu 100% hatuna uhakika kama anakwenda au haendi. Mpaka mimi nasubiri tamko la rais wa Yanga Afrika Engineer Hersi Aniambie bwana Esther, sasa hivi Fei hayupo Yanga Afrika.
sasa
Ndio namwamini peke yake. Lakini porojo porojo za waandishi wa habari, sijui watu wa Yanga tumtaki Fei aondoke, is not fair. Mimi sijapenda.
Wanaosema hivyo wanamkosea Fei eh?
Fei na nitampenda atakapoenda popote kwa sababu hajawahi kuikosea Yanga. Ametendea haki Yanga mema mengi, hatuwezi kumlipa mabaya. Hatuwezi kumlipa mabaya kwa sababu sisi hatujui nje kuna nini, hatujui ndani kuna nini mpaka ameamua kufanya vile.
Sasa
Subiri tamko la Yanga Afrika, wakitamka mimi niko fair.
utamsupport Fei popote alipo.
Popote alipo nitamsupport kwa sababu hajanifanyia baya mpaka sasa hivi.
Sasa
Nasubiri tamko la timu yangu ya Yanga Afrika, viongozi wangu na wajumbe wangu wa Yanga Afrika. Watakapotamka nitawasikiliza, lakini siwezi kuwatukana. Washabiki wa Yanga mnakosea kumtukana.
kwa hiyo waambie ambao wanamtukana Fei.
Wamemtukana wengi, wamemtukana.
Utaratibu wa kumtukana
Wamesema mchawi. Fei ana adabu zake, ana hekima zake, na Fei hajaitendea Yanga mabaya, ametendea Yanga mema mengi.
Feisal sio mchawi.
Hatuhitaji kumlipa mabaya. Hatuhitaji kumlipa mabaya Fei. Mimi naisubiri Yanga Afrika. Nyamaza, naisubiri Yanga Afrika, uongozi wangu wa Yanga Afrika kupitia mwenye rais wangu wa Yanga Afrika Engineer Hersi atakaponiambia bwana sasa Esther, Fei sio kwetu, yuko Azam, Fei ameikosea Yanga 1 2 3, nitaisupport Yanga Afrika.
Sahihi.
Nitabaki kwa Yanga Afrika, nitasimama kwenye Yanga Afrika. Siwezi kumtukana Fei kwa sasa hivi, niko na Fei moja kwa moja.
Sawa, Esther. Esther anasema yeye yuko na Fei moja kwa moja, mnamkosea mnavyomtukana.
Unajua kitu kimoja, Feisal ni mchezaji mzuri kwa, yani tena tegemezi ndani ya Yanga. Lakini katika hizi propaganda alizofanya kiukweli kakosea.
Yeye kafanya nini?
Kwa sababu hawezi kuvunja mkataba bila kufuata vigezo vya mkataba aliosaini. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana sisi wana Yanga tumetulia. Sisi tumesimama na timu yetu, hatujasimama na Feisal. Sisi tumesimama na Yanga Africans. Mkataba aliosaini wa Yanga anatakiwa afuate vigezo na masharti ya mkataba. Sisi hatuwezi kumkataza aondoke sehemu yoyote, ila anapokuja kuvunja mkataba lazima afuate masharti ya mkataba na saini fee ya kwake.
Na Fei chooni.
Umeelewa? Sisi tunachohitaji Feisal akae mezani na uongozi.
Mkataba na uongozi.
Umeelewa? Kama mkataba anataka kuvunja, basi ita timu ambayo inamhitaji wakae mezani.
Hiyo tayari klabu imeshatolea ufafanuzi kupitia page maalum ya klabu.
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba utaratibu Yanga unajulikana. Yeye Feisal amesajiliwa katika ile hali ambayo kimkataba, wakae chini wamalizane na uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini akisema kwamba Feisal kwamba achukue pesa atumbukize kwenye akaunti,
Na wanayanga, kuna baadhi ya wanayanga wanamaliza maneno jue. Kuna maneno ambayo ameyazungumza kwa Feisal. Vipi kama Fei akirudi? Kuna watu leo wamesema kwamba Fei aondoke moja kwa moja, wao hata hawamuhitaji hapa hapa.
kwa upande wangu
Wewe kwa upande wako vipi? Wapo waliozungumza hapa.
mimi ninavyoona kwamba Feisal hajatufanyia mabaya. Sawa, Feisal ni mchezaji wetu ambaye tumekaa naye muda mrefu, ametufanyia makubwa, sawa, lakini utaratibu wa Feisal ni mbovu tu aliyofuata yeye mwenyewe, na ana washauri wazuri ambao wa kumshauri. Angepata washauri wazuri wa kumshauri, angekaa chini na uongozi wamalizane, utaratibu upo. Lakini wale ambao washabiki baadhi wa Yanga wanayokuambia kwamba bwana Fei sio wana Mwanga sio aondoke sio nini, hao sio washabiki ambao wanajua utaratibu. Kwa sababu Feisal kafanya makubwa ndani ya Yanga na ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi Yanga pia tunamtamani. Mchezaji mzuri pia anaamua matokeo na mchezaji hana tatizo. Ila utaratibu aliofuata ndio utaratibu mbovu.
Sawa, licha ya kuondoka na alama tatu leo dhidi ya Azam FC, kuna pengo umeliona la Fei pale.
Pengo la mchezaji lipo. Lipo kwa sababu yule Feisal anacheza kiutaratibu, jinsi anavyocheza yuko vizuri. Sawa, pengo lake bado linaonekana kwa sababu kuna maamuzi pia kufanya shooting pembeni nje ya boksi. Unaelewa, hiyo ni kazi ya Feisal. Wachezaji wengine wanakuwa hawapigi sana. Umeona? Kwa hiyo bado vile vile pia hata katika kwenye kuhangaika kunyumbulika pia Feisal pia mzuri vile vile. Pengo lipo kidogo lakini sio sana. Yanga ni kubwa, ina wachezaji wengi mbalimbali. Inasajili na ina wachezaji mbalimbali tofauti tofauti.
Kwa hiyo unashauri kwamba viongozi wakae na Feisal wamalize, Fei arudi aendelee kukipiga.
Yeah, of course viongozi anza kukaa naye pia wakazungumza kwa sababu ni jambo la kimkataba. Na yeye mwenyewe akiona kama angeboreshwa mkataba wake ukiwa vizuri, Feisal anaruhusiwa kuja Dar es Salaam Yanga Afrika na Yanga tukawa naye pamoja, hatuna tatizo naye hata kidogo. Tatizo utaratibu alifuata tu ndio sio mzuri. Lakini Feisal bado Yanga tunamhitaji na bado tuko naye pamoja.
Sawa.
Tunashukuru.
Yani mi binafsi kwa mtazamo wangu ni kwamba duniani kote klabu kubwa, kwa mfano tukiangalia Tanzania, Simba na Yanga, Feisal ni mchezaji mkubwa sawa kwa klabu yetu ya Yanga, ni kwamba amefanya mazuri mengi ambayo kiasi kwamba kwa kweli tunamhitaji. Labda utaratibu wake katika kutaka kuiacha timu, mchezaji yote kwa mchezaji kama Feisal kwa kiwango alichofika na mambo mengi aliyotufanyia Yanga, Anahitaji maslahi labda kwa kuangalia wachezaji wengine wanalipwa vizuri, yeye anafanya makubwa zaidi ya wale wanalipwa vizuri, anahitaji maslahi. Kwa hiyo ukihitaji maslahi, kaa na uongozi, useme bana, nimefanya makubwa, nahitaji niboreshe nini mkataba, lakini labda pengine nyuma yake kuna wapambe ambao wanampampu. Ni kijana mdogo bado anahitaji maisha, na maisha yake anategemea mpira, sawa? Kwa hiyo kama maisha yake anategemea mpira, na mpira si ndio unampa maisha. Kwa hiyo wale wako nyuma yake wanamuongoza vipi? Wanamdanganya. Bado kijana mdogo, akae chini na uongozi, aboreshewe kila anachokihitaji. Na nje ya klabu ya Yanga, Feisal hana mpira zaidi ya ule Yanga. Ataenda huko anakokwenda.
Yaani kwamba wewe unasema kwamba Fei akienda timu nyingine hawezi kucheza kama ilivyokuwa anacheza Yanga.
Anaweza kucheza, lakini sio kwa kiwango kile alichocheza Yanga.
Kwa nini?
Dada sikiliza, Yanga yuko pale, Yanga anacheza na nani? Ataenda Azam anacheza na nani? Wakati mwingine yale magari yanayofunga, nani anampa pasi? Nani anamfanya afunge? Anaweza akaenda kule asiwe na kiwango kile kama hiki. Sawa? Kuna wachezaji wengi walishapita Yanga wakaenda vilabu vingine, walifanya nini? Sawa? Inategemea unacheza na nani. Yanga ni klabu kubwa, ina wachezaji gani wanaokufanya ufanye uwike uonekane ni mchezaji mzuri. Kina Ajibu wamepita pale Yanga, sawa? Kuna wachezaji wengi wakaenda kule wamefanya nini?
Kaka, kwanza unasikia wimbo unaoimbwa huko? Unausikia wimbo?
Sisi akiomba msamaha
Wimbo umeusikia kwamba wanachoimba wanasema no Feisal no problem.
no, bado tunamhitaji. Ni kijana mdogo, bado tunamhitaji. Akiomba msamaha akakaa na uongozi, bado ni kijana wetu, tunamhitaji. Haya ni mambo ya kukengeuka tu, ni mambo ya kawaida. Akiomba miemko ya washabiki huwa iko pale pale.
Na hao wanaoimba no Feisal no problem.
Washabiki wanaweza kuwa na miemko positive au negative. Sawa? Sisi miemko tusifuate, sisi tunafuata uongozi unasema nini. Ukituambia sina Feisal, tumekaa, tumekubaliana ni kijana alikuwa amenani, tunamkubali, bado ni kijana wetu.
Vipi leo hii mnamuimba no Feisal no problem, alafu akirudi sasa?
Ndio nasema kuna miemko ya washabiki, huwezi kuikwepa, positive au negative. Huwezi kuikwepa miemko ya washabiki. Au ni washabiki, lakini tunafuata uongozi na Feisal wamekaa nchini wakatuambia nini? Basi wakituambia bana Feisal bado ni mchezaji wetu, tumekaa chini tumeseweka sawa, anatikisa ili aboreshe tu mshahara basi na maslahi yake.
Na ule mshahara uliowekwa wazi vipi nyinyi wewe kama shabiki?
Mshahara uko wazi. Sasa kupitia YouTube au kupitia nini? Kupitia uongozi.
Kwenye mitandao ya kijamii tumeona.
Hiyo ni mitandao, sio uongozi.
Wewe uamini?
Siamini, siamini.
Wewe unaamini kwa anapokea bei gani? Fei anapokea bei gani?
Feisal nafikiri anaona kwa mfano anafanya mambo makubwa, Aziz Ki analipwa mshahara mkubwa, na yeye ukiangalia anaibeba timu. Ni kwamba uongozi uangalie.
Fei anabeba timu.
Yes, uongozi upime mzani. Upime mzani, ni kijana mzao wa kwanza. Unajua kiongozi tukubali, kijana mzao anafanya mambo mazuri, lazima tumretain. Hawa wengine wanapita, anakuja leo kesho analinga, amependwa sio na timu gani, lakini huyu ni mzawa, lazima tumbebe, tumwangalie anataka nini kijana wetu. Bado ni kijana mzuri na Feisal anaipenda Yanga. Sawa? Tuongee kimpira, akiomba msamaha kana uongozi, lolote litakalotokea, bado sisi tunampenda kijana wetu.
Wewe mwenyewe unasema kwamba aongezewe mshahara.
Aongezee sio mshahara tu, na kila anachohitaji atapewa, na nafikiri atafanya makubwa zaidi ya kile anachokifanya.
Apewe Feisal.
Yeah.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.